Askari na majirani zake wavamiwa na majambazi wacharangwa mapanga. Kundi la watu wanaosadikiwa kuwa ni majambazi wamevamia katika nyumba moja iliyopo Salasala Mbuyuni jijini Dar es Salaam na kuwajeruhi kwa mapanga watu waliokuwa wakiishi kwenye nyumba hiyo, akiwemo askari wa Jeshi la Polisi, kisha kupora vitu mbalimbali vya nyumbani zikiwemo kompyuta mpakato, TV, fedha na vitu vingine. Tukio hilo limetokea usiku wa kuamkia Alhamisi ya Oktoba 7, 2021 majira ya saa 9, ambapo waandishi wetu Richard Bukos na Issa Mnally wamefika eneo la tukio na kuzungumza na waathirika wa tukio hilo.
Okay, naitwa Donald. Mimi ni mkazi wa maeneo haya ya Salasala na naishi kwenye hii nyumba. Usiku wa kuamkia jana majira kama ya saa 9 ilitokea kundi la watu ambao ni walikuwa wamekuja kwenye hii nyumba kwa ajili ya kuvamia. Sasa mimi nikiwa ndani nimelala, nikasikia kelele huku nje. Sikujua mara ya kwanza kwamba hizo kelele ni kwa sababu gani. Sasa ikanibidi niamke sasa nitoke nje. Katika kuamka kufungua mlango, ile nafungua mlango nikakutana na hao vijana ambao walikuwa wameshika mapanga, walikuwa na visu, umeona. Sasa wakaanza kunishambulia sasa, kabla sijatoka hata nje, ile kufungua mlango kunishambulia, kanipiga mapanga kama hivi mlivyoniona hivi, piga mapanga. Sasa wengine wakawa wameingia ndani, wakabeba vitu, wamechukua vitu vingi, wamechukua laptop, wamechukua TV, wamechukua pesa, kulikuwa na begi, nguo wamebeba, na kuna vyumba vingine pia wameingia, wakachukua vitu, wamechukua hela za watu, wamechukua TV, vitu vingi wamechukua. Na baadaye hao watu wakawa wamepotea. Sasa mimi kwa hali ambayo ilinipata ikabidi usiku huo watu wafanye utaratibu wa kunini wa kuniwahisha hospitali, maana nilikatwa sana, niliumia sana. Kwa hiyo nikaacha watu wapo hapa, nikakimbizwa hospitali ya emergency. Nimefika hospitali nimetibiwa, nimelazwa, na sasa hivi jioni ya leo ndo nimeruhusiwa kutoka hospitali.
Aha, umeumia zaidi sehemu gani za mwili wako? Ingawa tunaona ni mikononi zaidi, lakini pengine kuna sehemu nyingine labda tuioni.
Kichwani huko kwa sababu nimepigwa na vitu vingine, ni walikuwa na mapanga, walikuwa na nini, walikuwa na yani, tuseme kwamba walikuwa na vitu ambavyo sikuweza kuvijua, lakini wamenipiga piga sana kwa sehemu za mabega, wameniumiza sana, lakini mkononi hapa pia wamenikata na kichwani humu. Kwa hiyo sasa maumivu yapo kichwani.
Aha, vipi ulijitahidi vipi kupambana nao hilo kundi la hao majambazi?
Ya, nilijitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini kwa kuwa walikuwa ni wengi na mimi sasa nilikuwa ni mmoja, wakanishinda mpaka wakafanikiwa kuingia ndani na kuchukua hivyo vitu.
Aha, wewe mwenyewe unafanya kazi gani?
Mimi ni askari polisi, lakini nilipambana kadiri ya uwezo wangu kwa kuwa kulikuwa na kundi la watu wengi, na walivyoona hivyo, maana yake nguvu zote wakawa wameelekeza kwangu sasa. Na kwa kuwa na mimi toka sasa ndani sikujiandaa kwamba kama kuna issue ya namna hiyo, sikuelewa kama kwamba kuna watu ambao ni wana nia mbaya, kwa hiyo sikufanikiwa kuwadhibiti.
Aha, mara nyingi tunajua kundi kama hilo linapokuja katika nyumba fulani, huwaga kunakuwa na kitu fulani wanakuwa wamekilenga au mtu fulani anakuwa wamemlenga. Hata katika zungumza yao, tupe kitu fulani, tupe kitu fulani. Wao mlivyoona walikuwa zaidi wamelenga nini au walikuwa wamelenga tu mpangaji mmoja mmoja?
Kwa kweli sidhani kama kuna kitu ambacho walikuwa wamelenga kwamba labda walikuwa wametarget kwa mtu mmoja, ila mimi nachoamini ni kwamba walijiandaa tu kwa ajili ya kuvamia nyumba za watu na kubeba vitu ambavyo wanakuta navyo. Kilichosababisha mimi kushambuliwa hivi ni baada ya kutoka sasa kuanza kujaribu kupambana nao, kuwazuia kila ambacho walikuwa wamekipanga. Yeah.
Pole sana na hongera sana kwa kujaribu kupambana nao, ingawa ndio hivyo walikuzidi nguvu kutokana na wingi walionao na silaha ambazo wenzako walikuwa wamejiandaa tofauti na ambayo walikuwa wamekushtukiza.
Na nashukuru sana mpaka sasa hivi naendelea vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu ya vizuri, nimeweza kuruhusiwa hospitali, nimetoka. Nilikuwa Rabinisia, tibiwa pale. Kwa hiyo leo.
Sana kaka.
Nashukuru sana. Nashukuru.
Kwa majina naitwa Witness Amolo, na wakati tukio linatokea ilikuwa muda wa saa 8 hivi. Nikaa nimeshtuka, nilivyoshtuka nikamwamsha mume wangu nikamwambia nasikia kama kuna kelele nje, hebu tutoke. Wakati tumetoka tumekuja sebuleni kuchungulia tunaona watu wengi. Nikamwambiaje tutoe TV yetu ukutani tupeleke chumbani. Nilivyotoa TV kwenda chumbani, mimi nilivyofika chumbani, maana nilikuja huku nikachukua kanga nikafunga. Baada ya kufunga nikaja sebuleni kuchungulia dirishani, mara wakawa wamefika. Walivyofika walinikuta kweli mlangoni konani, wakaingia watatu chumbani, mmoja akawa ananipiga sehemu za mashavu ngumi, akaniambia tulia. Baadaye akanipeleka chumbani. Alivyonipeleka chumbani akaanza kunipiga kofi. Toa hela, toa hela. Mume wangu akiwa amemweka ukutani, hawezi kuwaona wala kugeuka. Alinipiga sana mashavu, kofi, kofi, kofi. Akaamsha na watoto, watoto wakawa wanapiga sana yowe. Baada ya kuona wale wanatupiga, na alikuwa ananipiga alikuwa amebeba panga, amevaa kofia, akawa amefunga kininja. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumjua ni nani. Baada ya hapo wale wakabeba TV ile, nikabaki na yule mmoja aliyokuwa ananishambulia. Akaniuliza TV iko wapi? Nikamwambia TV imeshaondoka. Ndo akaondoka na yeye. Baada ya kuondoka na mimi nikanyanyuka tu muda ule ule nikatoka chumbani, ndo nikakuta wanaishia.
Pole sana. Kwa hiyo wanalishauri nini jeshi la polisi ambalo ndio lenye dhamana kubwa ya ulinzi wa raia na mali zao?
Sisi tunaomba tu watusaidie, maana hata hapa ujirani hamna, unakufa tu hivi hivi, hakuna anayeweza kukusaidia. Maana wale walikuwa ni vijana wadogo sana, lakini hata majirani waliogopa kufika. Kwa hiyo kama ni kufa tungekufa wote. Kwa hiyo tu watusaidie tu hata kwa ulinzi.
Ripoti hizi mmeziripoti wapi baada ya kufanywa tukio hili?
Baada ya tukio, mwenyekiti wa mtaa aliitwa. Baada ya kuitwa alitoa taarifa polisi, wakaja kituo cha Salasala muda wa saa 9 hivi. Baadaye polisi wengine wakaja muda wa saa 10 na muda wa saa 2 asubuhi alikuja OCD na wengine. Muda wa saa 5:05 mchana alikuja mkuu akitoa madai.
Nini waliwaeleza?
Waliokuja muda wa saa 10 wenyewe walichosema, walisema inabidi ulinzi shirikishi ufanyike, na alilaani sana akasema huu mtaa ujirani hamna kabisa. Maana ujirani ungekuwepo wenyewe wangekuja wangekuta labda wengine wamepigwa, lakini wamewaacha tu wameondoka bila kupata hata madhara yoyote wale. Ni kurudisha nyuma maendeleo ya watu.
Kwa hiyo pamoja na simu na TV flat screen, nini kingine kiliibiwa?
Kadi ya benki hamna, na pochi walibeba, kwa bahati nzuri nikaikuta hapo kwa chumba cha pili. Na baadhi ya hela, maana kwenye kadi tuliweka hela chini ya uvungu wa kitanda, maana walikuwa wanapekenyua kote.
Pesa wamechukua zote.
Ndiyo.
Pole sana mama.
Asante.
Okay, kwa jina langu Awadhi Selemani. Hapo hivi siku ya Jumatano usiku hivi saa 9 hivi ndo waliingia pale ndani wakavamia. Hapa blaza ndo alitoka wa kwanza pale, alivyotoka wakazama kule chumbani, waliingia ngapi?
Sauti.
Wanne kule chumbani, ndo wakanikuta. Wakati nataka kutoka hivi ndo yule alikuwa anapanga kanikata kofi, wakaniambia dogo, rudi ndani kule hivi, ndo kaanza kung'ang'ania kule, hela ziko wapi sijui. Wakashambulia, wakachukua simu pale, wakawahi, wakachukua laptop, wakachukua hela, wamechukua vitu vingi vingi kule, ndo wakatoka. Ndo pale wakawa wanalazimisha, kaambia dogo sijui lala, wakachukua begi kule hivi zingine wakaacha, wataka kuchukua na uniform hizo wachana nazo, ndo wakatoka mdogo mdogo.
Aha, okay.
Ndo brother akawa anaomba msaada pale, wakakimbia.
Hakuweza kumfahamu hata mmoja kwa sura yake.
Sura hata sikuangalia kabisa, niliangalia sura zake simjui.
Kwenye majira saa ngapi vilitokea?
Majira saa 9 usiku hivi.
Sawa. Baada ya hapo mlipata msaada gani japo ili wakuweza hata kukimbiza hospitali? Nani waliosaidia?
Hapo naona kuna bajaji ilikuja hapo hivi, sijajua ndo labda toka kule barabarani ndo akaja tukamuomba hivi ndo akatupeleka hospitali.
Tukio limeshatokea. Nini kinaendelea hivi sasa?
Sasa hivi itakuwa naendelea na upelelezi tu kuwatafuta wale waliofanya ile uhalifu.
Na bado hamja muhisi hata mmoja.
Bado.
Samora John Masaga. Mimi ni moja ya waathirika wa hili janga kutokana na kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku ya
Sanaa.
Ilikuwa ni siku ya Jumatano. Inakuwa Jumatano saa 8 usiku, tukawa tupo ndani tunasikia kishindo kwa jirani yetu ambayo tunakaa naye kwenye hii area hii. Sasa tuliposikia kishindo tumetoka chumbani kuja kushuhudia nini kinaendelea. Tulipofika hapo tukachungulia, tulikuwa sebuleni hapo tunachungulia, tunaona mwenzetu kule amevamiwa na watu ni wengi zaidi ya watatu. Sasa tukawa tumeshindwa la kufanya kutokana na kwamba wale ni watu ni wengi, walikuwa na mapanga. Tulichokuwa tunafanya sisi kujiokoa hapa, kwa maana tulikuwa tunatoa vitu vyetu vilivyo sebuleni tuweze kuvihifadhi, kwa maana tuingia navyo chumbani. Lakini kabla tujafanikiwa kufanya hivyo, pia wakatuvamia mimi na mke wangu, wakaingia mpaka chumbani huko. Mimi walifanikiwa kunipiga bapa la upanga mgongoni, la kwanza, la pili na la tatu. Mke wangu akampiga ngumi ya kwanza na makofi kama mawili hivi. Baada ya hapo wakatunyang'anya TV, wakatunyang'anya na simu, baadaye wakaondoka na hivyo vitu
Pole sana.
na kadi ya benki ya hivyo.
Mtazamaji wa Global TV Online, na hilo ndilo tukio lililotokea eneo la Salasala Mbuyuni jijini Dar es Salaam. Kwa habari na matukio mbalimbali, endelea kuifuatilia Global TV Online katika mitandao ya kijamii. Facebook na Instagram ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.